Inauma sana, ndio unavyoweza kusema baada ya binti Toto Aloyce mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Buza kwa Lulenge jijini Dar es Salaam kuuawa kinyama na watu wasiojulikana akiwa anatoka kanisani kumwombea mama yake ambaye ni kipofu. Akisimulia tukio zima, mama wa binti huyo Tamasha Juma aliliambia Amani kuwa Jumatatu binti yake alimuomba shilingi 1000 kwa ajili ya kwenda kununua chipsi. Alieleza kuwa baada ya kumpa fedha hiyo binti huyo alichukua shuka ili akitoka kununua chipsi aende kanisani kwa ajili ya mkesha wa maombi, ambapo pamoja na maombi yake binafsi alikuwa akimwombea yeye aweze kupona macho. Sikujua kama fedha zile zilikuwa za mwisho kwa binti yangu, kwani baada ya kumpa tu hatukuonana tena mpaka nilipopata taarifa za kifo chake, alisema mama huyo. Aidha, mama huyo alieleza kuwa alipata taarifa ya kifo cha mwanaye huyo siku iliyofuata alfajiri baada ya kuitwa nje na Wasamaria wema. Nilipotoka nje nilipewa taarifa kuwa mwanangu amekutwa amefariki dunia wakati akiwa anarudi nyumbani huku akiwa na jeraha kubwa kichwani, alisema mama huyo. Aliendelea kusimulia kuwa majirani waliokuwa karibu na sehemu ulikokutwa mwili wa binti yake walimwambia kuwa marehemu alipiga kelele muda mrefu huku akiomba msaada, lakini watu waliogopa kutoka. Yaani mwanangu ameuawa kinyama sana jamani, kwa sababu waliomsikia wanasema alipiga sana kelele ya kuomba msaada, lakini watu waliogopa kutoka wakihofia na wao kufanyiwa kitu kibaya, alisema mama huyo. Mama wa msichana huyu aliongeza kuwa mtoto wake alikuwa ni msichana aliyetulia, asiyependa makundi, na alikuwa na tabia njema na wala hakuwa na tabia ya kutokatoka hovyo nyumbani. Wananchi wa eneo hilo walipokuwa msibani hapo, matukio kama hayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara, lakini polisi wameshindwa kuwasaidia, kwani malalamiko yao wamesha yapeleka mara kwa mara, lakini wahusika hawakuchukuliwa hatua. Alipotafutwa, kamanda wa polisi mkoa wa Temeke ASP Andrew Sata alikiri kutokea kwa tukio hilo na kudai kuwa wanaendelea na uchunguzi, kwani matukio kama hayo yamekuwa yakitokea maeneo hayo mara kwa mara. Habari hii imeandikwa na Imelda Mtema na kuripotiwa kwako na Blandina Godfrey wa Global TV. Lakini nikukumbushe kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Global TV Online. Asante kwa kuchagua Global TV na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.